Wananchi hao wanasema mfugaji huyo anayemiliki zaidi ya ng'ombe 200 amekuwa akileta usumbufu mkubwa kijijini hapo kwa muda mrefu, huku wakidai kuwa idadi kubwa ya mifugo yake imekuwa ikichangia uharibifu wa mazingira, vyanzo vya maji na maeneo ya kijiji, jambo ambalo limekuwa likiathiri maisha ya wakazi wa eneo hilo.
Changamoto ni pale ukizikamata na kujibu jeuri. Kama mfereji zinaharibu, ukimpigia simu anakwambia mimi nipo mbali mno, wakati huo yupo karibu. Afu ukimkamata hata ukimleta ofisini, muda mwingine ndio hivyo anakwambia haina haja ya kuzikamata.
Uwezi ukasema umekamata mifugo unasema mimi naenda kwenye ofisi akasema wewe nenda tu. Kwani kuna shida gani pale? Pale najua wao nitaishi nao vipi? Maana yake hii ni dharau. Unaenda kituo cha polisi anasema tena kule ndio nyumbani bwana. Sasa sisi ni dharau. Hivi mfugaji mmoja anatakiwa na ng'ombe ngapi kwenye kijiji? Sasa hizi kwenye miundombinu ya mifereji maji yamehama, tunafanya jitihada za kufukua upya tena amepitisha tena.
Ng'ombe ni nyingi mno, ziko 200 kama na matinga nayo kama manne, zinapita za kwanza, zinapita za pili, zinapita ya tatu, ya nne. Ukienda ukimuuliza saa zingine yeye kuonana naye ni ngumu.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo mara baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, diwani wa kata ya Kongolo Mswiswi Leonard Mwampyate amemtaka mfugaji huyo kupunguza idadi ya mifugo yake ili kuondoa kero kwa wakazi wa kijiji hicho.
Hatumtoi Mchele kuishi Mambi, tunatoa mifugo yake. Kwa yeye mifugo yake aipunguze, abaki nayo mifugo ng'ombe ngapi? 50 tu. Naomba mnielewe hivyo, na vyombo vya habari vitasema hivyo. Wamesema na ng'ombe zaidi ya 200. Ng'ombe 200 utalishia wapi? Hata huko Mbeya vijijini hiyo kero ya ufugaji wa bwana Mchele una shida. Na amekuwa akikamatwa mara nyingi na watu wa TANAPA na analipa.
Kwa upande wake, akijibu tuhuma hizo, Mchele Masunga Seme amekiri kumiliki idadi kubwa ya mifugo. Hata hivyo, ameomba kupewa muda na utaratibu maalum wa kuvuna au kupunguza mifugo yake ili kuendana na maelekezo ya kijiji.
Niliomba kwamba hapa ninapopita basi kama ndio hivyo nawaharibia, naomba niweke hata makarabati niweze kupita nisiwaharibie, lakini wananchi walinikatalia.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.